Nani anawapigiaga simu kama kesho kuna kazi? Ha? Kama kwenye ofisi yako anakupigia simu kesho, sasa kesho kuja ofisini. Ha? Ha? Mpaka kanisani tuwapigie simu kama kesho na ibada. Mimi ile biashara sifanyi, sema mimi. Ile biashara kupigia watu simu sifanyi. Tutapigia simu kama tunaona mtu amepotea, alikuwa mwaminifu, tutamfuatilia tujue kwamba ni tatizo. Lakini tukijikuta kuna angalia tamthilia, hatuwezi kuja tena, sema amina. Maana unafanya makusudi, sema amina. Halo. Kitu cha pili, wakati mbao inaingiza kwenye nyumba ya fundi seremala, anaanza kupima vipimo, anachora na kalamu ya mate. Kalamu ya mate ni nini? Kalamu ya mate ni ile kalamu ambayo ina kofia kekundu, ka bluu au keupe. Ni ile kalamu ambayo inaweza ikaandika au ikageuka upande wa pili. Ngoja nipate vizuri. Ni penseli. Uko unanielewa? Ni penseli, maana penseli inaweza ikaandika upande huu alafu ikageuka upande wa pili. Ikigeuka upande wa pili inafanya kazi gani? Aha, maana kwenye nyumba ya fundi seremala wanaweza wakabadilisha vipimo. Hajanipata vizuri, sema amina. Ukiingia kwenye nyumba ya fundi seremala vipimo vinaweza vikafanya nini? Vikabadilika. Ndio maana kuna mtu mmoja vipimo vyake vilifanya nini? Vilibadilika. Wakamwambia Hezekia, andaa mambo ya nyumba yako, leo unafanya nini? Unakufa. Alipomlilia fundi seremala ambaye ni Mungu, akafuta tena akaongeza 15. Ina maana ukiwa ndani ya kanisa, kama kwenu mlikuwa na kauchumi ka milioni 1, kwa Mungu anaweza kafuta akaongeza vipimo vya uchumi wako. Kama ulikuwa ni mtu wa kufa, ukiwa ndani ya karakana, fundi seremala ambaye ni Kristo anaweza akafuta akaongeza vipimo. Ina maana ndani ya nyumba ya fundi seremala kila kitu kinaweza kikabadilika katika maisha ya mwanadamu. Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako pale ambapo alisema ni mwisho, lakini fundi seremala anaweza akafuta akaongeza vipimo tena. Ina maana ndani ya nyumba, ndani ya kanisa hii kuna watu ambao wangekufa, lakini kwa sababu wako mahali hapa, Mungu ameongeza maisha yao. Kuna watu ambao walikuwa na uchumi mdogo, kwa sababu wako hapa, fundi seremala alifuta akaongeza vipimo vyao. Kuna watu ambao kutarajia kupata kazi, fundi seremala akafuta akaongeza. Mwamini Yesu Kristo anaweza akafuta vipimo vyako. Na jambo la pili ni anapitisha randa. Sema amina. Unajua randa hubadilisha rangi ya mbao. Randa hutoa visiki kwenye maisha. Unajua kuna watu walikuwa na visiki. Unajua watu walikuwa na miba. Sema amina. Randa hutoa, unajua kuna watu walikuwa na miba, akifungua mdomo wake ni miba. Kuna watu wakiongea ni pilipili. Sema amina. Lakini alipokuja kwenye nyumba ya fundi seremala akiongea, ndani ya mdomo wake mnakuwa na chumvi, mnakuwa na neema. Ina maana hapa kwenye nyumba ya fundi seremala ni mahali pa mabadiliko. Sasa sikiliza nikwambie, kuna uwezekano mbao ikaingia ya kwanza lakini wakaitengeneza baadaye. Sema amina. Na ingine ikaingia leo na ikatoka leo leo. Usishangae mtu ameingia kanisani leo na amebarikiwa leo leo, na wewe wa zamani haujabarikiwa. Kuna mambo mawili. Kitu cha kwanza, fundi seremala hawezi kutengeneza kitu chochote kwenye mbao kama ndani ya mbao mna maji. Unanielewa? Ndani ya mbao mna nini? Akitengeneza kiti na mbao yenye maji, ikikauka mguu mmoja utapanda juu, itapoteza ile umbo ya nini? Ya kwanza. Sema amina. Angalia kama ushawahi kuona kuna vitu vilitengenezwa lakini baadaye kikawa kimepoteza mwelekeo wake. Maji ni dhambi ndani ya maisha ya mwanadamu. Mungu anataka kwanza dhambi ikauke ndani yako. Ikishakauka ndani yako, akija kukutengeneza, kila mtu akikuangalia atasema asifiwe Mwokozi. Na kinachokausha dhambi ndani, kinakausha maji ndani ya mti ni joto. Sema amina. Na joto tunayoipata hapa ni nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukausha dhambi ndani ya maisha ya mwanadamu. Na dhambi inaweza kukauka ili Mungu akupe sura halisi na kufaa wewe. Na jambo la pili, mbao nyingine inaweza kuchelewa sio kwa sababu ina maji, ni kulingana na maono makubwa aliyo na fundi seremala.
Maana kuna mbao nyingine ili itengenezwe inabidi waiongezee na dhahabu. Mungu ana maono makubwa kwa watu mahali hapa. Na ndio maana hata kuchelewa kwako usivunjike moyo. Wakati Mungu atakuja kukupa sura yako, ni utukufu mkubwa unaokuja. Na fundi seremala akishamaliza, hawezi kutoa kitu nje ya karakana. Kitu kinachofuata cha mwisho anakipaka nini? Anakipaka rangi. Sema amina. Akikutoa nje unakuwa na bei. Rangi tunaopakwa ni nguvu za Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu, fundi seremala ni Yesu Kristo. Tumejifunza kitu kimoja hapa. Jambo la kwanza, tumejifunza habari ya kuabudu sanamu. Kitu cha kwanza kuabudu sanamu ni ile kusujudu mbele ya mizimu, kusujudu mbele ya vinyago. Hatua ya pili kuabudu sanamu ni ile hatua ya kuleta vitu kuvipa nafasi ya kwanza na Mungu kumpa nafasi ya pili au nafasi ya mwisho. Mungu achukue nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Kazi ya Mungu ichukue nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Na hatua ya tatu ya kuabudu sanamu ni ile hatua ambao watu wanajiingiza katika vyama vya kishetani, vyama vya kifrimason, vyama fulani vya kipepo. Hiyo ni kuabudu Mungu mwingine tofauti na Mungu aliye juu. Na ukiangalia wale wanasema Mungu wao ni Mungu wa mema na Mungu wetu ni Mungu wa mabaya. Wale wanaoabudu Mungu wa kifrimason wanasema Mungu wao ni Mungu wa mema, lakini Mungu wetu ni Mungu wa mabaya. Mungu wetu ni Mungu wa mema, wao ndo Mungu wa mabaya. Na kitu cha mwisho kwamba fundi seremala ni Yesu Kristo. Yeye aliyekutoa msituni, amekutoa duniani, amekuleta kwenye karakana ambayo ni hapa, ni karakana yake. Tulia mahali hapa, atabadilisha vipimo vya maisha yako, atabadilisha vipimo vya ndoa yako, atabadilisha vipimo vya utumishi wako, atabadilisha vipimo vya uchumi wako. Na kitu cha mwisho, atapitisha randa kubadilisha historia ya maisha yako, na baadaye atakupaka rangi na kukuinua. Wakati wa Bwana utafika. Tulia mahali hapa na usichezee time yako, usichezee fursa yako, maana wakati wa Bwana ndo huu. Tukomboe muda, maana Yesu anatarajia kurudi. Acha mzaa, tumikia wakati wako. Simama na kanisa hii, simama na kwaya, simama na utumishi wako, simama katika kumtumikia Mungu, maana mbinguni hatuendi kutembea, mbinguni tunaenda kulipwa. Sote ni watumishi wa Mungu, na kila mtu kanisani asiwe shabiki, lakini awe mtendakazi ndani ya kanisa hili. Maana washabiki wanajua kucheza mpira kuliko wacheza mpira. Ni vyepesi kulaumu watu wanaofanya kazi kama wewe uko ndani ya kazi. Ni vyepesi kulaumu mchungaji na wazee kama wewe hujaingia ndani ya kazi. Ni vyepesi kulaumu wachungaji na mashemasi kwa sababu ukiingia ndani ya kazi ndo utajua matatizo yako wapi. Unajua washabiki wanajua kublock na kupasi vizuri, lakini ukiwaingiza ndani ya uwanja atatoka bila kugusa mpira hata mmoja. Na hatutaki kanisa ya mashabiki, sema amina. Mashabiki ndio wanatuharibia kanisa. Mashabiki ndio wanabwabwaja sana. Mashabiki ndio shumbea ndani ya kanisa. Unaona pale angefanya hivyo, ukipewa utafanya hivyo. Pale amecheza vibaya sana, ukisimama hapo utacheza. Kushuhudia tu hapa mambo Mungu aliyotendea kwa unashinda, ukipa microphone unaanza kushindwa kuongea. Kuna mtu anashinda kushuhudia aliyotendewa na anaogopa microphone. Yaani pale ameimba vibaya. Kanisa la Mungu tuache hiyo. Kinachoua makanisa kilokole ni mdomo, sio uchawi. Mchawi mmoja hata haribi kanisa, lakini mbea mmoja anaweza haribu kanisa. Maneno inaua kuliko hata risasi. Maneno inaua kuliko hata uchawi. Tunakataa mashabiki, lakini tutumikie sote kanisa hii. Kila mtu aingie ndani ya nini? Ndani ya kanisa hii, au mfanyakazi na kiumo ndani ya kanisa. Na Bwana atubariki. Amen.